Waheshimiwa mabalozi, kwa pamoja, habari za asubuhi. Mko tayari kwa mlima?
Je, mlima uko tayari kwetu sisi?
Pamoja na mambo mengine yote, hamasa ya mabalozi hawa kufika hapa imejengwa na jitihada kubwa ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia filamu aliyoiandaa The Royal Tour Tanzania.
Mimi jina langu Asha Rose Migiro, ni balozi wa Tanzania katika Falme ya Uingereza na ni kiongozi wa mabalozi, kwa lugha sahihi ya Kiswahili, amidi wa mabalozi.
Kiongozi wa mabalozi.
Ndio.
Dr. Asha Rose Migiro.
Ndio mimi.
Si nimefurahi kukuona kwanza live.
Sisi tuna historia ya kupanda mlima Kilimanjaro, sisi mabalozi. Hii sio mara ya kwanza, tumekuwa na mabalozi wakipanda mlima kwa umoja wao, lakini mara ya mwisho kabisa kupanda mlima huu ni mwaka jana tu, na tunaye balozi mwenzetu hapa, balozi mratibu Mheshimiwa Dr. Aziz Mlima ambaye ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Jamhuri ya Uganda. Hii akipanda mlima leo ni mara ya nne, ya nne, ni mara ya nne.
Huu mlima unapandwa kwa hamasa na utashi wa kupanda, lakini kubwa ni tunapanda kwa dhamira gani? Kama alivyozungumza kiongozi wetu ni kwamba tunapanda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika filamu ya The Royal Tour, hii ikiwa ni sehemu ya jukumu la mabalozi katika utangazaji wa utalii wa ndani na wa nje. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa, na safari hii tuko kundi kubwa kidogo, mabalozi 11, na sote tupo katika jukumu hilo.
Balozi, ni mara yako ya ngapi kupanda mlima Kilimanjaro?
Ni mara yangu ya kwanza.
Ehe. Hauna hofu yoyote?
Sina hofu.
Una hofu?
Sina hofu.
Watu wengi wanaokuja mara ya kwanza hapa wanakuwa na kahofu hapa na pale. Wewe ujasiri huu wa hapa kwanza safari hii unaupata wapi?
Jukumu lililo mbele yetu, kwa sababu tunatakiwa kutangaza utalii, tunatakiwa kuunga mkono juhudi za mama. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa imara na tunatakiwa kuwa tayari. Tuko tayari.
Tumia nafasi hii kwa kumalizia kuwashawishi mabalozi wengine, kwa sababu mko 11, lakini nadhani mko zaidi ya hawa 11, kwamba kila mwaka at least mwe mnafika hapa kwa umoja wenu na wote.
Tutafika. Tungefika wengi zaidi, lakini kuna majukumu mengine ambayo yamewalazimu wenzetu kurudi vituoni. Tutafika na tutakuja wengi zaidi.
Unawaambiaje wa Tanzania waliopo kule Uholanzi?
Tusipokuja sisi atakuja nani? Tuanze sisi wa Tanzania ili wengine nao waje.
Ni timu ya mabalozi 11 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huko ughaibuni wakiungana na timu hii ambayo itaondoka kuelekea Uhuru Peak. Mabalozi, nawashukuru sana. Kila la heri. Mimi niko pamoja na nyie, nitakuwa nafuatilia mmoja mmoja, anayechoka, anayefanyaje, wote tutakuwa pamoja.
TWENZETU kileleni 2023, 9 Disemba lazima itukute kileleni. Hii ni Kadoshi TV, always on time.